Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo. It's all about talk with Man Collo Show, na kama kawa mazee, tunazidi tu kufuatilia historia ya Jemo na bibi yake na all stuff. So tumefika hii point yenye bibi yake hayuko na alikuwa amesema endi, but amekaa tu chini mazee, nimeona ni kama alikaa chini maybe akaona area aondoke Jemo because enyewe Jemo si mtu wa kueleweka. Jemo ni ako tu hapa, hata elewi nini anataka, ako tu hapa, mara nataka hii, mara nataka hii. So tusiongelee story sahi. Nimeitwa na sister yake na mimi sijui Jemo ako wapi, but nimeitwa na sister yake na sister yake kwa Jemo, sijui nini imehappen ndo sister yake akakuja kwa Jemo, so sijajua, nataka ndo tuongee naye tu aniambie kunakuwaje. So guys, tuzidi kusubscribe, tuzidi kulike na mali tumefika mazai ingekuwa bila nyinyi. So wacha tupige intro, tuambie anaitwa nani na tuambie maybe kama najua mali nani yako, sitaki yako. Habari yako, unaendeleaje?
Nzuri. Vizuri.
Uko poa?
Eh.
Na tunakusikianga tu Jemo akakusifusifu hapa, lakini hatujai kuona na tumefurahia sana kukuona leo. So tumekuwa na mashughuli hapa na pale hapa na I think umekuwa ukiona na vitu hazijakuwa poa, na sistako ali left Jemo, shemeji yako, na vitu hazijakuwa so far. So tumeng'ang'ana, imebidi tumekutafute na nimeshangaa sana, nilikuwa nadhani tutameet mahali, tumeshangaa sana kumbe uko hapa kwa Jemo. So maybe tuambie ulikuwa umeniitia nini, because umesema ulikuwa umeniita na ulikuwa unataka kuongea na mimi pia. So unaitwa nani? Umesema unaitwa nani?
Maya.
Unaitwa Maya. Na okay, chanzo gani? Umejua mimi nilikuwa tu nimetulia, leo ni holiday, story ya hii this, anaitwaje? Our president, the third president tunamourn, so nilikuwa nimetulia kwa nyumba na nikapata phone call yako, ulikuwa umeniita na I'm surprised umekuja kuniita kwa wenyewe. So Jemo ako wapi?
Actually sijui mahali penye Jemo ako cause nimeingia tu kwa nyumba nimepata kaa hajafunga.
Hata maybe naona ndio huyo anaingia.
Ai.
Hey.
Ah,
Yes, habari Jemo.
habari gani? Ni nini tena inaendelea? Umetoka wapi?
Nilikuwa nimeka
Tu nini ulikuwa nini imefanyika hapa? Siko uko kwangu. Ni nini?
Okay, niko kwako Jemo, tulia kwanza.
Nitulie nini?
Niko kwako hapa na nilikuwa nimeitwa.
Ulikuwa umeitwa na nani?
Yeah. Na shemeji yako.
Na kama siko wewe unakuja kwangu unaanza shughuli zako.
Okay, mimi nimeitwa.
Okay, Okay, umeanza. Ile maneno yako ya kawaida umeanza.
Jemo, unaweza kaa tu chini.
Umeanza.
Okay, ni sawa.
Umeanza.
Siko ubaya.
Unataka kuchukua huu pia shemeji yangu.
Hey.
Unataka ba ilikuwa hata watu wengine shemeji yangu kama venye ulinifanyia na ule mwingine. Bali hebu kwanza niambie, inakuwaje unaingia kwangu na kama siko? Leo tuko tumeongea ukuje. Ni nini imefanyika?
Jemo, the last time tumeachana ilikuwa tumeongea nini? Si ulikuwa umesema nitajaribu juu chini tuone vile sister.
Lakini saa hii sikuwa natarajia by the way nikupate kwangu saa hii hiyo masaa.
Hata mimi nimeitwa.
Nini unafanya?
Jemo, nimeitwa, nilikuwa kwa nyumba na
Ah,
Ni mimi nimemuita.
nimeitwa. Mwambie.
hapana. Wacha nikwambie, unaona nimekujua kutoka kitambo. Si mara ya kwanza.
Ni sawa.
Saa hii kuanzia Triza bibi yangu, saa wewe hiyo kitu ndio umecreate enemy. Saa hii umeanza tena. Unataka kuchukua mpaka shemeji yangu.
Okay, unaweza kaa tu chini tafadhali.
Kucheka chini kusema nini?
Okay, sawa.
Unaweza ingia kwa mwanaume bila mimi kualika na siku anajua.
Ndio nilikuwa nimemueleza before.
Ulikuwa unamweleza nini? Unajua sikuelewi.
Ni sawa.
Unaweza ingia kwa wenyewe hata kama mwenyewe hayuko.
Ni mimi nilikuwa nimemuita.
Lakini ningojea hapa nikuje. Hiyo sasa ni swali gani hiyo?
Ungeuliza huyu amekuja aje hapa ndani.
Hapana, huyu ni shemeji yangu, lakini wewe kwanza, wewe you are my worst enemy. Sijui nini unaniuliza kwa maisha yangu. Itakuwaje unaingia kwangu hivyo?
Pole.
Ati pole.
Pole basi.
Unaona nimekuona kuanzia nimekuona na sijui ni kwa nini.
Sawa.
Wacha nikwambie, hata kama by nilikuwa nimechukua bibi yangu, hauko na haki ya kuingia kwangu hivyo.
Sawa, ni sawa.
Sawa nini?
Nimesema pole.
Hapana, usiniambie pole. Nimekuona kutoka kitambo.
Okay, sasa si ndio.
Kwanza hiyo ile
Mimi ndo nilikuwa nimemuita, acha kumpiga. Mimi ndo nilikuwa nimemuita.
Okay, Jemo, ni hivyo na najua
wacha kuniambia ni hivyo nini, ni hivyo nini? Ni hivyo, hebu acha kwanza.
Otherwise, hebu niambie mahali penye sister yangu ako wewe. Niambie penye sister yangu ako kwanza. Hiyo ndo ilikuwa imenileta hapa.
Hapana, shemeji tulia.
Hapana, hapana, niambie ni wapi penye sister yangu ako saa hii.
Na hey, Jemo.
Jemo, tulie kwanza tuongee vile. Cause mimi nimeitwa tu. Mimi nilikuwa dhani uko hapa ndani.
Na kama si kwa mbona usingetulia?
Angetulia juu ni mimi nilimuita.
Sasa ningejuaje huyuko? Mimi nimekaa, nimeingia, ameniambia wewe kaa hapa. Ah, si mimi nimedhani uko hapa, maybe unachota maji hapa nje. Sasa ningejuaje huyuko? Nimefanya makosa gani Jemo ananigonga sasa?
Juu umeingia kwangu kama siko na nakumbuka hata story.
Nimeingia kama mtu wako. Si huyu ni shemeji yako, umesema ni shemeji yako.
Eh.
Tunaweza kaa tuongee.
Wewe sema ile kitu nasema. Na kwanza unaona wewe?
Okay.
Hatutamaliza mzuri na wewe.
Sasa nimefanya nini? Nimefanya nini? Mimi nafanya nikugombanishe, umelichukua bibi yangu na wewe unataka kunini? Unataka kuniinsult bado.
Ati bibi yako.
Kwa hivyo ushaikuwa na bibi yako.
Triza ni bibi yako. Triza ni bibi yako ama
Muulize ndio huyo. Muulize.
Kwa hivyo ushachukua bibi ya Kolo.
Triza ni community wife. Wacha kusema ati bibi yako.
Ati community wife, community wife wapi? Community wife inaingilia wapi?
Anasema bibi yako. Na mbona mlikosana kuja kwangu?
Okay, tuweza tulia. Mimi
Bibi yako. Lakini mlikosana kuja kwa nini?
saizi
Hata wewe ukiwa kwa mwanaume usifikirie. Kwa nini?
si bibi yako ndiye amepotea hapa ama ni bibi yako?
Sawa, story ilikuwa nini? Sasa watu achane na hiyo.
Eh, sister yangu ako wapi? Hiyo ndo swali yangu.
Sasa nafaa nikuulize hivi, bibi yangu hapo wapi?
Okay, unasema jaribu mmoja ameuliza swali lingine hata nashangaa.
Sasa unajua umeniuliza hivyo.
Okay, unajaribu kusema sister yako hayuko kwako.
Ah, sister yangu hayuko kwangu. That's why nimekuja huku juu kuna venye niliangalia kwa channel, kuna venye kuna mambo ziko huko kwa mitandao, so nikaona ati my sister is missing. So ikanibidi nikuje huku kwa shemeji kukuja kumwangalia. Kufika napata konchi, kuingia hakuna mtu.
Okay, so many things happen vile nisema, na maybe hizo vitu zote maybe shemeji yako anaweza explain. Msema mwambie tu kitu ile happen.
Umwambie nini?
Si vile ulichukua bibi yangu, bibi yako akajua na aka left.
Hebu rudia tena kitu umesema.
Anasema tu cause yeye pia amekuja tu kujua ukweli mali bibi yako.
Umesema nilifanya nini? Rudia kitu umesema, unasema
Sijakuja vita.
Asio vita. Nataka urudie hiyo nani unasema. Hebu kama again, rudia tena hiyo kitu umesema. Rudia tena.
Sawa, acha nitarudia. But for now bibi yako amepotea na tuko hapa kumtafuta.
Take care.
Tuko hapa kumtafuta na ulisema nikusaidie kutafuta yeye. Ndio huyu hapa sister yake. So mnaweza ongea maybe vile mnaongea, maybe mnajua mahali huwa anaweza enda hata maybe because nyinyi ndio mnajuana kama family. Mimi sijui kitu yote. So mnaweza ongea tafadhali.
Okay, unajua bibi yangu haonekani mtaani. Na unaweza niambia mali yako? Juu area hii ya Nairobi, wewe ndio unajua tu mtu wa karibu wa jamii yao. Sasa akitoka hapa haisi enda mahali tu kwa mwanaume saa hii venye siwezi fikiria hivyo. Kwa hivyo lazima akuwe kwa family member. Na wewe ndio tu mtu mwenye anajua uko Nairobi. Sasa bibi yangu ako wapi? Hata kama tulikuwa tumekosana.
Sasa mimi nitajuaje bibi yako pahali penye yako?
Jua ni mtu wa familia na ametoka na hajaenda nyumbani.
Mimi hajawahi kuja kwangu, nimekaa for one good month bila kuongea na yeye. Nitajuaje penye yako?
Sasa mnakaa mwezi mmoja bila kuongea na sister yako, itawezekana aje? Ama ni ile shughuli ya kitambo tu ndio mpaka sasa hivi mnajamiana.
Shughuli gani Jemo?
Shughuli gani ya kitambo?
Okay, siko baya, sijauliza kwa baba ni shughuli gani. Kuna kitu maybe kando na hiyo, wako na grudge.
Sikukumbuka siku ingine hapa ile siri alitoboa hapa.
Oh.
Hapo Hiyo kitu najua yeye.
By the way, ngoja kidogo. Ilikuwa kweli maneno? Haikuwa kweli. Jemo. Cause mje niko confused cause bibi yako naitwa hizi. Na uko confirm na yeye anakataa saa hii, so sijaelewa mmepanga wewe mharibie jina tu ama ni kitu kweli happen.
Nikuulize sister yake bibi yangu. Si aliconfirm hii kitu ni kweli. Lakini saa hii unajua, lakini saa hii si alisema yeye si mwendawazimu.
Aliwapata.
Tena saa hii huu ni mrembo. Hajaoleka. Unatarajia aseme maidhi kwa aambie watu alikuliwa na shemeji? Unatarajia hivyo? Huu si malaya, ni msichana tu, ni kitu ile happen labda accidentally. Eh?
Ilikuwa accidentally na ulijua, okay, ulijua kitu tunafanya, mlikuwa mlevi.
Ai, nilikuwa sober kabisa lakini ni ile shetani. Si unajua shetani alikuja huko duniani kuharibu, kutafuta kuua na kuharibu mipango yote ya Yesu. Sasa hiyo ilikuwa shetani tu.
Sasa hiyo kamoja yenye nilikupea ndo unashinda kujigamba nayo kila mahali.
So ilikuwa ukweli. Ilikuwa ukweli.
Yeah, lakini I was still young, so I never knew what I was doing.
Enyewe nao hiyo ni kweli, hiyo ilikuwa kitambo. Bado alikuwa msichana mdogo.
Eh,
Na mimi nao nikakuwa
Ndo ukaenda kutangaza kila mahali, ukatangaza kila mahali ati ushanikula, ushanikula.
nasema hiyo
Hiyo kamoja tu najua ungepewa mbili.
okay, I'm sorry kwa hiyo story yote. Sasa wachana na hiyo story tu kwanza, tu concentrate na mambo ya bibi yangu. Where is my wife?
Bibi yako sijui penye yako.
Sasa wife unauliza nani swali?
Eh?
Unauliza nani?
Si sister yake, si sister yake.
Okay, umeuliza swali.
Mimi sijui penye yako. Maybe aniambie penye alipeleka sister yangu.
Mimi sister yako hapa alileta kichwa, tukakosana, ikakuwa hatuelewani, hataki hata nimkaribia, hataki kuniongelesha. Mimi nikatoka hiyo shughuli zangu, nikaenda shughuli zangu. Kurudi nikapata
Ehe, that means unajua penye yako. That means unajua penye yako.
mimi sijui fenye yako na saa hii namba yake mimi napiga, labda sijui ameniweka voicemail ingi.
Na uko na wasiwasi kweli Jemo?
Na anapiga. Okay, nilikuwa na wasiwasi tu lakini sasa hata nilikuwa na
You don't look kama mtu mwako na wasiwasi. Ungekuwa na wasiwasi ungekuwa unaniuliza tunatafuta saa hii sister yangu.
unaona?
Au ungeanza kuleta vurugu venye uliingia hapa kwa nyumba.
Unaona, wacha nikwambie hata leo venye nimekuja hivi.
Ume call maybe kwa marafiki, family friends maybe ama home.
Nimepiga simu lakini inasemekana haonekani. Hata kwetu nimepigia neighbor. Anasema hiyo boma hakuna mtu. Kwanza hii niko na stress sana, boma yangu imeachwa hivyo mpaka.
Na uone ni kama nikupenda kwako.
Mahali. Si kupenda kwangu, kupenda kwangu aje?
Mjua ulikuwa unachanganisha, ulikuwa unasifu mwanamke mwingine mbele yake. Surely who does that? Ingekuwa ni yeye sasa anasifu mwanamume mwingine mbele yako, ungekuwa na feel aje?
Lakini si kumsifu, si ni ile kitu ilifanyika, ni kitu ya ukweli. Hii dunia ukitaka kufunguka roho ama upate amani, ongea ukweli. Sasa yeye mwenyewe aliona na akasikia tulifanya mapenzi na Triza. Sasa anaanza kuja ati hapana, si kufanya, mimi ni mtoto. Hata yeye ama yeye ni mtoto. Unaongea ukweli, kila mtu anafunguka roho. Hiyo inaisha hivyo.
Na mbona hukuambia sister yangu umtaki ndio uanze kumcheza na watu wengine?
Si ati simtaki.
Ungesema umtaki badala ya kumtumia.
Wewe unajua sister yako tumekaa naye miaka ngapi?
Hiyo ni kumtumia.
Miaka 4, zaidi ya miaka 4 na hata hatujafanikiwa kuwa na mtoto. Saa hii mimi niko 36 naelekea 40 na sina mtoto. Sasa unataka nikae maisha gani?
Wewe ufanyi kazi vizuri. Wewe ufanyi kazi vizuri.
Sifanyi kazi mzuri, wewe ndio unanipeanga.
Kama ungekuwa unaegana mimba time yenye tulilala na ungeniweka mimba. Ala.
Kwani ulikuwa unataka kuwekwa mimba?
Sikuwa nataka kuwekwa mimba, lakini kama nasema sister yangu azai, kama time yenye tulilala na yeye sasa ningefaa kuwa na mimba yake.
Wewe unajua unaongea kitu hujui. Mimi naongea kitu yenye najua ile kitu nasema.
Lakini si ulisema kiuno iko sawa. Nini baya?
By the way, West wangu uko strong mbaya sana.
Shida ni nini? Maybe mshaenda kufanya nini test maybe na bibi yako check up kuhusu.
Okay. Umekuja vizuri lakini sitaki mimi niseme kitu semekane ati mimi niko na mshene, ati mimi nachukia ati bibi yangu.
Mje Jemo, acha nikwambie kusema tu kweli, Jemo umejua nini? Hii wanaume. Mje sisi ni wanaume.
Wewe jua kuna shida lakini wacha mimi tu ninyamaze.
Okay, hata mimi niko na shida kama hiyo. Na seti mimi sasa siwezi zalisha, naweza, but kulikuwa na shida yangu, ilikuwa na shida. Tuliambia na daktari kuna venye hivi na hivi ilikuwa mimi na Triza. Unaona? So we yako ni gani? Shida ni nini? Maybe mlishaenda, mmeshajaribu kutest ama mko tu sawa nyinyi tu.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja.
Cause ulimuoa ukiwa na miaka ngapi?
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi ukiona na nimeingilia hii tabia mbaya, ati unasikia mara nimechukua bibi ya wenyewe, ati nimelala na nani. Fikiria kwanza ni kwa nini huyu mtu ako normal na anaingia hivyo kwa nini? Unajua mtu hapo nje anasema huyu jamaa ni mbaya, ni malaya, anachukia bibi yake, ni kama amerogwa. Lakini ni nini iko behind hii tabia ya huyu mtu? Ni kwa nini? Kwanza mtu ajiulize hivyo. Huu tumeshaenda hospitali, tumeshaenda daktari na bibi yangu. Tukaambia hapo kuna shida kubwa sana. Ndio maana unaona bado tunasumbuana hivyo juu hajapata mtoto. Hakuna matumaini hivi karibuni kulingana na statement ya daktari. Sijui sasa yeye wakati alikuwa msichana ni nini alifanya, sijui ni yeye alikuwa anafanya na maisha yake. Lakini There is a very big problem.
Mm.
Nakwambia hivyo.
Kama uliona akiwa na shida ungefaa kumrudisha kwao.
Mm.
Si ati kumtesa ati unamwonyesha madharau na mademu wengine, unawaleta, unawakula, unamwambia nini, unamwambia nini.
Sasa
Ungefaa kumrudisha nyumbani kwao. Sasa sistangu angekuwa amepotea.
lakini nao acha nikwambie. Huyu kumbuka ni mke wangu nilikuwa nimemuoa. Shida kama hii ikitokea, tuseme mimi nataka mtoto na yeye hana uwezo wa kunipa mtoto. Sina haki ya kumfukuza hivyo kama umbwa. Akae tu kama mke wangu. Lakini nikianza mbinu ya kutafutia mtoto wangu mwenye itaitwa jina yake na mimi, ache kielele, atulie. Akae mahali nilimjengea, mahali nimemuonyesha, baba nimempatia, na achane na maisha yangu at least. Nione kama nitapata mtoto hata nje ama hata mahali popote, hata kama nitapata mtu mwingine. Vile sijamfukuza. Ningekuwa mtu mbaya, juu naona mke wangu labda hawezi pata mtoto, ningemfukuza niwaambie kwenda huko.
Basi ungefaa kumwala, tumwambia tunataka kuoa bibi wa pili.
Mm.
Sasa hiyo
Badala kukuja hivyo ghafla ghafla things happen.
Okay, saa hii unaamua utaendelea kutafuta bibi yako ama umwachana naye?
unajua ni aje? Mimi huu ni mtu mzima, mahali ako na kitambulisho. Nilimwacha kwangu na yeye akachukua hatua ya kuepa.
Mm.
Kwanza kwanza aepe mpaka mahali ataona amefika mwisho.
Mm.
Akitaka kurudi atarudi.
Mm.
Kama hataki apotelee mbali. What do you expect?
Wewe unaongea na Mama Michelle.
Nakosaje? Kwani kusalimia mtu ni mbaya?
So anaua na huwa mnaongea, anajibu na
Si penye unaweza kama kwa simu una SMS mtu ana reply good morning ama good evening ama how was your lunch. Si kwani ni hivyo? Si mambo ya ati ingine.
Na unamuulizanga penye yako.
Hapana. Tunaongeanga tu hivyo. Hakuna
Tunaweza fanya arrangement mimi, wewe na Mama Michelle na sister ya bibi yako.
ya ndio ifanyike nini?
Anataka tu unaweza niruhusu tu tufanye arrangement tu.
Lakini niambie ya nini kwanza?
Na hiyo itakuwa surprise tu yangu nataka kuwafanyia. Inawezekana?
Okay. Hiyo wewe
Okay, nikuulize tu, nikuna tu na swali moja tu. Kidogo tu nataka kwa kidogo nini kando na hiyo maneno ya bibi yako. Unapenda Mama Michelle? Sema tu kweli tu, nataka ukuwe tu frank tu. Unapenda Mama Michelle?
Mama Michelle kutoka kitambo tu alikuwa mtu wangu na hatuje ikosana, hatuje ipigana, hatuje ivurugana, isipokuwa ile simu ya juzi. Na
Jemo, hujajibu swali yangu. Kuna kuanga na kitu yes or no. Unapenda Mama Michelle?
sasa hawezi kutumia akili kama mtu mzima ukajua ile kitu namaanisha. Lazima mbadili niseme no ama yes.
Okay, stand yako iko wapi?
Eh.
Sasa si hata mimi namchukia.
Mm.
Kwa nachukia binadamu kwa nini?
Okay, sawa. So,
Unajua Mama Michelle mimi nampenda juu Mama Michelle ni manzi na akona mtoto. Huwa akona maluku, nampenda juu ya kuwa juu akona mtoto.
Na tuseme example ungempata na mtoto unaona aje?
Nani?
Mama Michelle.
Ningempata na mtoto. Ai, mtoto si ni baraka.
Okay, sawa.
Mtoto ni baraka by the way.
Hiyo ni swali nataka kuuliza tu, hiyo na hiyo iko sawa. So, wewe umeamua aje kuhusu unaamua sister yako arudi hapa ama unaona aje? If kama mwambie tunataka uongee tu na kamera, unajua nakusikiza mahali yako. Mahali yako najua natakuwa naona hii show. Maybe unaweza mwambia nini?
Okay, mi chenye naweza ambia tu sistangu penye yako.
Mm.
Okay, arudi nyumbani. Achane na huyu msee mwenye anajiita Jemo. Jemo ni wa ufala, unasikia venye anamcheza kila mahali. So just back home, tutasolve kila kitu, hakuna kitu itakuwa na shida. Na achane na msema anajiita Jemo. Jemo ni wa ufala tu.
Sasa
Sio mimi nimesema, ni ndio huyo ni shemeji.
hapana. Lakini nakuuliza, unaona sasa shida ya binadamu.
Mm. Mm.
Mimi nasemekana kila kona mimi ni mbaya. Mtu akikuuliza mimi ni mbaya juu ya nini? Ati juu labda nimekuwa na mpango wa kando. Hii dunia mzima mimi ndio mwanamume wa kwanza kuwa na mpango wa kando. Tena si ndio?
Wako tena wako wengi.
Tena wacha nikwambie. Hii dunia ukiona mtu aidha mtoto, mwanaume anafanya mambo si ya kawaida, hebu jiulize ni kwa nini. Unaweza kuwa na mtoto mzuri, ametunzwa vizuri, afike mahali akuwe mwizi. Fikiria ni kwa nini mtoto amekuwa mwizi. Hayo mtoto afike mahali Akuwe mang'aa ama malaya. Fikiria ni nini imeingia kwa huyu mtoto, ama mtoto akuwe anafuta bangi ama vitu zingine. Jiulize ni nini imeongoza mtoto afanye kitu kama hii. Ama mke wako, unaweza kuwa umeoa mke wako, mkae naye vizuri, ifike mahali akuwe kichwa ngumu, aanze kuongeleza vile anataka, ama hata aanze kuanya. Jiulize, mbona mke wangu tulionana na akiwa mzuri, ni nini ameanza tabia hii? Hata mimi, hata wewe ukiwa bwana mtu, unaweza kuwa by the way wewe ni mzee wa mtu, ulikuwa mtu mzima hapo mbeleni, ifike mahali uharibike, ukuwe mlevi ama malaya. Jiulize kabla ujaji mtu, ni kwa nini by the way mzee wenyewe anafanya hivi?
Ni sawa, ni sawa Jemo.
Sasa mimi kila kona nasemekana by the way Jemo ni malaya, Jemo ni mjinga, anafanya mambo ya ujinga, ati juu nimekuwa na mpango wa kando. Wacha nikwambie, mtu akiwa ajipata kwa stress ni hata ajielewi, anafanyanga mambo ingine hata si ya kueleka, si ya kuelewa, yenye hata yeye hataki kufanya, lakini juu ya situation inamsukuma. Sasa mimi naelekea miaka 40, sina hata mtoto. Mimi nikae hapo kunde kama burukenge. What do you expect?
Sasa umesema ugonge kila mahali. Bora upate mtoto.
Nikuulize, njuu tu nimekula twiza. Nimekula twiza na sister yake alinipatia.
Wewe kwako si okay.
Na si sister yake alinipatia njuu ati ilikuwa big deal. Haikuwa urafiki wa kitambo ama mambo mengi, ni venye tu alikuwa anakuja kwangu, nikaona yenyewe hata ukiangalia ni kitu imesimama. Angalia tu.
Tulisema tuachane na hizo. Siku moja iweze haribu.
Angalia tu, si ndio hivyo sasa, si ati hata wewe ni mwanaume, angalia tu kusema ukweli. Ni majaribu tu na hii ni kitu iko. Kwani mimi si mwanaume naletewa tu nyama mzuri kama hii fresh kwa nyumba na nang'etha tu hivyo.
Naye alikuletea.
Sasa sister yake ndiye alifanya by tukajuana naye. Sasa point yangu ilikuwa mimi si ati ni mbaya, tunafanya hii maneno njuu ni mbaya ama mimi nachukia mtu. Hapana. Ni situation. Ni situation, niko na stress sana. Tafikisha miaka 50 kama sina hata mtu naweza tuma.
Okay, kama uko na stress, wachana na sister yangu.
Huku nje naweza tembea hivi nipate mtoto. Kama sio basi anipee mtoto. Inasemekana mtoto kutoka kwa Mungu, lakini wacha nikwambie venye daktari aliniambia kuhusu huyu madamu, siwezi mhurumia mimi. Au, mimi si mimi nilifanya akajaribu. Wewe wacha bwana.
Sasa tumeamua je, which is the final decision? Tunataka kukuwa nayo tukitoka hapa. Solution yako ni gani?
Sasa wacha tutulie tuone kama wife wangu atarudi, kama atarudi. Sasa tujue ni aje. Lakini kwanza kuna story nataka kuongea na huyu sister yake. Tutaongea tu pole pole tu.
Unataka kuongea akiwa hapa kwako. Okay, ni swali tu, ni swali tu nimeuliza.
Unajua unakwanga ni kama mabadiliko unakwanga na shetani anakutumianga.
Sasa haijafika hapo.
Ni kama kuna spirit mbaya anakuingianga wewe. Yaani mambo yote unafikirianga mambo ya kishetani. Nakwambia ni kama kuna shetani anakuingia. Kuna pepo mbaya inayoiwanga inatua ndani yako. Kila kitu nikiongea unataka kuharibu tu.
Sasa nikuulize.
Kila kitu unatengeneza unataka kuharibu.
Sasa wewe pia nakuuliza swali moja. Nikuuliza tu kitu moja. Anataka kukua okay. Cause okay.
Anataka kukua kozi nini?
Sasa wewe unaishi wapi?
Nini?
Okay, naishi tu around.
Unaishi around. Na umesikia kitu anataka kusema, shemeji anataka kuongea na wewe. Okay, sijaelewa mimi hiyo ni yenyu.
Sio nakwambia kuna spirit mbaya wewe.
Sijaelewa.
Sasa why are you ending?
Ah, sikuoni poa. Sikuoni poa. Hivyo tu. Hakuna kitu kingine.
Sasa unaoni poa juu ya nini? Mimi makosa yangu ni nini?
So, are you okay. Umesema maneno ya mwisho utaambia bibi yako basi.
Usisahau huu ni shemeji yangu.
Maybe waambie watu maneno ya mwisho.
Oh, huyu madamu wangu aliniacha. Okay. Madam, mahali pote huko. Ukisikia kama unaweza rudi, we rudi. Uende nyumbani uzidi kuniangalia mboma. Ama tu solve issue na nje ile tu na itakuwa nyepesi. Lakini kama unaona ukwende kabisa, wewe potelea mbali.
Jemo, umekubali tuitishe kamiti
Dada. Nani?
wa Michelle?
Sawa, venye unaona ni mzuri. We ile kitu unaona ni mzuri fanya hiyo.
Yeah. So, hello guys. We wanna say thank you for now na tumekuwa hii story, hey, naona ni kama Jemo ni kama huyu bibi hataki. Sidhani kama anampenda. Ni kweli unampenda kweli?
Sasa ni swali gani hiyo sasa?
Ni sawa, anyways amesema pia anapenda Mama Michelle na ni sawa.
Si ati nasema napenda Mama Michelle.
So
Mama Michelle hatuje iko sana. Ni ile tu siwezi chukia mtu bure. Mimi nimekwambia ati mimi nampenda.
Unajua unakuanga na spirit mbaya wewe.
Haijafika hapo.
Una spirit mbaya sana. But I reject it in Jesus name. Shetani.
Eh, hiki chongi na
Ongea ile kitu unaongea utoke. Kwanza wewe haujaniambia nini ulikuwa unafanya hapa na shemeji yangu kama siko. Nini umeona hapo kwa shemeji yangu?
unajua hakuna. No, mimi niliitwa na ndio huyu hapa. Sasa muulize.
Ungekaa huko nje mpaka nikuje. Na hiyo kitu nje nifurahisha na usirudie tena. Don't try it.
Sawa. Promise that.
Kwanza ile kitu unafanya hapa by the utoke.
Okay, hello guys. Wacha tumalize hii story, tutafukuzwa sasa. Juu shida nini maana yetu imeisha. Ni sawa, anyways, that's life. So, tungependa kusema tuko na kasho moja tutataka kuandika mama Michelle, sijai kuwa naye ever since atoke. Nimekuwa nikisikia tu hizi mastori oh, hapa na pale, so nimeamua tu tutaitisha hiyo meeting probably kesho tusolve maisha maneno, because pia na feel kama Michelle anafaa rudi shule na tujatatue maneno vizuri, so tutaka kujua at the end of the day Michelle anakuwa wapi, under whose custody. So I hope we'll maintain the same place, tusidial hiyo button kesho na tuone itakuwaje. So I wanna say for now, thank you for now and God bless you.